TV.
Morning Sky.
Na tumerejea tena kwa mara nyingine. Sasa tulikwambia tutakapokuja hapa tutakuwa na ugeni. Tunaye hapa Mtahu Mtahu, yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia kutoka hapa Dodoma. Tunazungumza naye, lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na maadhimisho ya kupinga kujiua. Katika hili naamini pia kwamba na wewe hapo ulipo mtazamaji linakuhusu sana, kwa sababu mnyama hawezi kufikiria kujiua, si ndio? Ila binadamu yeye amepewa ufahamu.
Mnyama yeye anafikiria kuua kama yuko kwenye hatari.
Yes. Huenda ni katika tafsiri hiyo,
Yeye anafikiria kuua lakini sio kujiua.
Lakini binadamu yeye ufahamu anao, na pengine sasa ndio tunaguswa katika hili kwamba wakati mwingine tumekuwa tukishuhudia mtu amekuwa akijitamkia maneno kama hayo, na tunashuhudia pia mwingine amechukua maamuzi kabisa hayo ya kujiua.
Mm. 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 Mm.
Juzi ulinidokeza hapa mtoto, ni jana mtoto sijui kajinyonga, mtoto miaka 11.
Jana kuna mtoto mdogo wa miaka 11 naye amejinyonga.
Kwa sasa tutakuja kufahamu na mtaalamu hapa kwa undani kuhusiana na haya masuala, ni kwa nini mtu anafikia hatua ya kufikiria, lakini pia hatua ya mwisho ni kutenda.
Mm.
Sasa karibu sana Bwana Mtahu,
Mm.
Asante, asante sana.
habari ya asubuhi.
Nashukuru asubuhi iko salama.
Karibu sana. Mm.
Ni siku njema, siku ya Jumatatu ya tarehe
Sawa sawa. Jumatano leo.
Jumatano.
Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 9, ambayo kila mwaka tunaadhimisha siku ya kujizuia, kupinga watu
Naam. Kupinga
Pinga kujiua.
kujiua ama kujiondoa uhai. Kwa hiyo nashukuru kwa kunikaribisha
uhai.
Ndio.
na hongereni sana, fanya kazi nzuri.
Asante sana, tunashukuru sana.
Mm.
Yes, tukasema tukualike kusudi tuweze kulizungumza hili kisaikolojia limekaaje, kwa sababu tumekuwa tukisikia watu wanaofikiria kufanya tukio kama hilo na wengine wanatenda.
Ndio.
Mpaka mtu anafikia hatua hiyo ya kutenda, pengine kuna mambo kadhaa huku mwanzo yameshaanza kumface hadi
Sawa sawa.
Mm.
anafikia hatua. Ni nini hasa ambacho huwa kinajitokeza kati ya yeye mwili wake, lakini pia moyo wake unafikia hatua kuamua hicho kitu?
Sawa sawa. Kwanza awali yote lazima nikiri kwamba haya matukio kwa sasa hivi yamekuwa yakiongezeka sana, na kuna uwezekano mkubwa tunayapata kwa kiwango kile, kwa sababu tayari sayansi na teknolojia imekuwa, kwa hiyo hata kufanya utafiti imekuwa rahisi na upatikanaji wa taarifa imekuwa rahisi. Pengine kipindi cha nyuma yalikuwepo, lakini ilikuwa hatuyafahamu kwa kiwango ambacho sasa hivi tumekuwa tukiyafahamu. Mpaka leo tunapozungumza inakadiriwa karibia watu 720,000 kila mwaka wanafariki kwa kujiua ama kwa kujiondoa uhai. Na ukifuatilia vizuri inaonyesha kwamba nchi nyingi ambazo zina matukio makubwa ni zile ambazo zina uchumi wa chini au zile ambazo zina uchumi wa kati. Lakini pia nani yuko kwenye hatari zaidi ni vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 29. Kwa hiyo hizi changamoto zimezidi kuwa kubwa kwa sababu mbalimbali. Sasa kisaikolojia, mpaka mtu inafikia hatua ya kujiondoa uhai ama ya kujiua, sio kitu ambacho kinatokea kwa usiku mmoja.
Mm.
Sio kitu ambacho kinatokea kwa usiku mmoja mara nyingi. Inaweza ikatokea mara chache sana kwamba mtu amewaza sasa hivi akatekeleza, lakini mara nyingi ni kitu ambacho kimeenda kwa muda, amekifikiria kwa muda. Unajua kila kitu kinaanza kama wazo.
Mm.
Kila kitu kinaanza kama wazo. Kwa hiyo wazo likipata mbolea sasa ndo mtu inafikia huko. Kwa hiyo mara nyingi sana mpaka mtu anafikia hiyo hatua, sisi wanasaikolojia tunasema amepata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu pengine amepata msongo wa mawazo wa kawaida sana, lakini akashindwa kuutatua. Akishindwa kuutatua, ule msongo wa mawazo ukikithiri unaingia kwenye sonona, depression. Sasa ukisikia mtu tutamuita ana sonona, maana yake tumeanza kuziona hizi dalili angalau siku 7 mpaka 14 na kuendelea. Ndivyo tunaweza tukasema huyu mtu ana viashiria au ana sonona. Sasa mtu ambaye anasonona anakuwaje mpaka anapelekea kujiua? Sasa ni mtu ambaye tayari yeye ana mahakama yake, tunasema. Kwa maana gani? Mtu mwenye depression au mwenye sonona ni mtu ambaye tayari ameshaona kwamba hana thamani tena kwenye haya maisha, na ameshajiona kwamba yeye hahitaji tena kuendelea kuishi kwa sababu hana mchango wote kwenye maisha yake, lakini hata kwenye maisha ya watu wengine kwenye jamii.
Maisha.
Lakini tutamuona mtu huyu ataanza kubadilisha tabia. Kama alikuwa ni mtu mwenye kupenda michezo, anajiondoa. Kwa sababu tabia kitu chochote kibaya ili uweze kukifanya inatakiwa ukae mbali na wale ambao watakwambia usikifanye.
Mm.
Kwa hiyo mtu kwanza anaanza kujitenga na ile social connection na ile jamii ili aweze kutekeleza jambo lake.
Mm.
Lakini pia anaanza kubadilisha mfumo hata wa chakula, kwamba huyu mtu sasa anaanza kukosa hamu ya chakula kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye msongo wa mawazo uliokithiri. Kwa vyovyote hawezi kupata hamu ya kupata chakula. Kwa hiyo kimsingi kisaikolojia ni kitu ambacho kinachukua muda. Sio kitu ambacho kinachukua mara moja ama anafikiria mtu kwa usiku moja baadaye anakuja kutekeleza kile. Lakini kwa nini inafikia huko sasa? Ni pale mtu ambapo anapata matatizo na anakosa njia sahihi au watu sahihi au msaada sahihi wa kutatua zile changamoto zake. Na mbaya zaidi, mgogoro wote ukishafika ukawa mgogoro wa ndani, yani wewe ndani yako,
Yake
Mm.
huo ni mgogoro mbaya zaidi kuliko mgogoro wa kwako wewe na mtu mwingine, kwa maana ya mgogoro wa nje. Mgogoro wa ndani ndio unasababisha watu wengi sana wanapelekea mpaka wanafikia hatua ya kujiondoa maisha. Lakini pia asipojiondoa yeye, tunategemea anaweza kaondoa mtu mwingine maisha. Yeah. Kwa hiyo iko ni picha ya namna hiyo ukitaka kuijenga kisaikolojia kwamba ni kitu ambacho kina uhusiano mkubwa sana na afya ya akili ya mwanadamu, kwa sababu kifo kila mwanadamu mwenye akili timamu anakiogopa, si ndio?
Mm.
Sasa usifikirie kitu rahisi mpaka mtu anaamua sasa anaenda kuchukua kamba, anajifunga shingoni, anafunga juu ya dari, anafanya nini mpaka anajiondoa uhai. Sio kitu rahisi, kinahitaji kidogo ukiwa kwenye hali ambayo sio nzuri kiafya ya akili yako.
Mm. Mhm.
Ndio.
Nilikuwa nataka kufahamu sasa, mpaka mtu anafikia hatua hiyo, umesema inachukua labda siku 7 mpaka 14 huko anakuwa tayari ameshawaza muda mrefu mpaka kutaka kutamani kujiondoa uhai. Ni viashiria gani sana sana ambavyo vinakuwa vinaanza kuonekana? Na pia imezoeleka kwamba watu wanaotamka huwa hawafanyi. Mfano, Jayunga na kufuata nakwambia, bwana, mimi maisha yameshanishinda, nimechoka, nataka kufa. Sijui unanielewa? Naongea kama utani, lakini mwisho wa siku kweli nakwenda kutenda. Aliongea jamani, lakini aliongea kama utani. Watu wa namna hiyo na wenyewe wanatakiwa kuchukuliwaje? Wengine wanafanya kimya kimya kwamba mbona alikuwa hana dalili zozote pengine, lakini alikuwa na viashiria fulani, lakini hajawahi kutamka. Hiyo unaiwekaje?
Sawa sawa. Swali zuri sana. Ni kweli kwamba wapo ambao wanasema, wapo ambao hawasemi. Si mara zote mtu anaweza akasema kwamba ana wazo hilo na mwingine hasemi.
Mm. Mm.
Na kwa kiasi kikubwa wanaotekeleza hili jambo ni wale ambao hawasemi kabisa. Wale ndio wapo kwenye nafasi kubwa ya kutekeleza jambo.
Mm.
Unajua, ikifikia hatua wewe una mgogoro na mtu, alafu unaenda kumwambia brother hapa bana, mimi unajua mimi nina mgogoro na Mtahu. Kisaikolojia, hata kama asipokuambia anahitaji msaada, maana huyu mtu anahitaji huo mgogoro utatuliwe. Sasa kama mtu anakuja kukuambia bana, mimi natamani kuondoa uhai wangu kwa sababu naona maisha hayana maana, wewe sasa ndio utakuwa sasa umebeba jukumu la kumsaidia aone upande mwingine wa maisha tofauti.
Mm.
Kwa hiyo usipomsaidia, anaweza kama amekwambia kiutani, lakini anatamani asikie kauli yako, utamwambia nini apate uponyaji ndani yake.
Mm.
Sasa ikitokea na wewe sasa umechukulia vile vile, kama amekuletea utani, na wewe muelimishe kupitia utani huo huo, kuna uwezekano mkubwa unafanya matibabu.
Huo huo. Mm.
Sasa tusiwe na tabia ya kupuuza kila kitu, kwa sababu kuna uwezekano, unajua ukisoma vizuri utani pia una faida.
Kila kitu. Yeah.
Miongoni moja wapo wa faida ya utani kufikisha ujumbe. Sawa? Kwamba sasa huyu mtu siwezi kumuingia kwa njia hii. Sasa napaswa nimuingie kwa njia ya utani wakati tunacheka, lakini nimwambie kitu fulani.
Mm.
Na ndio maana hata wakati mnataniana, wakati mwingine sikiliza, kuna ambayo yana maana katika ule utani.
Mm. Nachongeza hapo hapo.
Kwa hata kama mtu amekuja kukwambia jambo kwa utani, unapata muda kidogo ulitafakari, lakini sio kila muda mtu anakuja kukwambia kitu ambacho kina maana, pia hilo nalo ulichukue.
Mm.
Sasa tunaonaje dalili za huyu mtu ambaye pengine anaweza akapelekea huko?
Mm.
Nilisema awali, mtu anayejua maana yake huwa amepata sonona. Yaani kwamba sasa tunaposema sonona utaona dalili gani? Huyu mtu ataanza kupoteza hamu ya kuwa na marafiki, kwa maana atajitenga.
Mm.
Kama ambavyo nimesema, ukitaka kufanya kitu kibaya siku zote lazima ukae mbali na wale ambao watakwambia usifanye. Kwa ataanza kujitenga, lazima unoti kwamba kuna changamoto gani. Lakini pia atakuwa na tabia ambazo zitakuwa zinabadilika, unaweza ukawa unashangaa. Kwa mfano, unakuta mtu mcheshi kama mimi.
Mm.
Unashangaa unakutana na mimi leo, kesho, kesho kutwa, sio yule ambaye wewe umenifahamu.
Ambaye imezoeleka. Mm.
Nataka uanze kufikiri, huyu jamaa ni kitu gani anakipitia? Kuna shida gani? Ni kitu gani ambacho anapaswa kusaidiwa? Sawa eh? Lakini pia kama ambavyo nimesema pia awali kwamba utaanza kumuona sasa alikuwa anapenda mkaangalie mpira, haendi tena. Sawa eh? Mlo unabadilika. Sasa hapa kunakuwa na shahisia tofauti. Nikisema shahisia namaanisha personality. Mtu mwingine akiwa na msongo wa mawazo uliokithiri anakula kupita kiasi. Na mtu mwingine akiwa na msongo wa mawazo uliokithiri hali kabisa.
Hamu inapotea.
Kwa hivyo vitu lazima ni kitu gani cha kuangalia ni mabadiliko ya kitabia wa mfumo wa maisha ya yule mtu ambaye pengine anaweza kapelekea kwenye hizo. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia wewe ni mabadiliko ya tabia. Ndipo utajua kwamba huyu mtu sasa ana changamoto. Hata kazini unakuta mtu hata performance yake inashuka sana kwa kipindi kifupi. Unaanza kujiuliza huyu mtu ana shida gani? Hakuwa hivi.
Mm.
Mbona ilikuwa tukija tunashirikiana vizuri, tunafanya, kwa nini siku mbili hizi yuko hivi? Hebu jaribu kutafuta muda, kutafuta nafasi umuulize, bwana ndugu yangu we, kuna shida gani? Tunaweza tukasaidiana.
Mm.
Lakini wakati unamuuliza kuna shida gani, wewe uthibitishe kwamba na wewe pia ni mtu msiri, kwa sababu watu wengi wanaomba ushauri, lakini bahati mbaya sana watu wengi sio wasiri. Ile pia inaweza ikapelekea ukamsaidia huyu mtu atekeleze alichokuwa anataka. Kwa mfano, nimekuja kukuambia kwamba bana, mimi nafikiria kujiua, maisha yangu mabaya sana. Asubuhi nasikia kwa jirani umeshamwambia, umeniongezea tatizo badala ya kunipunguzia
Mm. Mm. Yapo ni
Tatizo.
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 Ndio.
Sasa kabla ya swali langu la msingi, natamani kwanza hapo uifafanue vizuri
Mm.
Ndio.
kwamba kuna mtu akifikia hatua ya msongo wa mawazo na kuwaza hivyo kujiua, anaweza akawa ni mtu wa kupenda kula sana, lakini bi yake huyo pia anaweza, mwingine anaweza akawa hapendi kula sana.
Ndio. Hapendi kula kabisa.
Mm.
Namna ya kuwatreat hawa watu wawili hawa, unawezaje kuwasaidia ili kusudi warudi katika ile hali ya kawaida? Kwa huyo ambaye alikuwa anapenda kula sana, umrudishe katika hali ya kula ile kawaida, lakini yule ambaye alikuwa hapendi na ameanza kula zaidi
Asante sana. Sasa hiyo ni jukumu letu sisi wataalamu, kwa sababu hili jambo linategemea na mambo mengi sana.
Mm.
Kwa mfano, mtu ukikuta amepata hiyo changamoto hiyo ambayo tunaita eating disorder, pengine anakula sana au anakula kidogo, si ndio? Sisi hatuangalii kula sana ama kula kidogo. Wanasaikolojia sisi tunachoangalia chanzo. Sisi tunashughulika na chanzo. Yaani kwamba sasa umekuta maji yanavamia nyumba yako, hutaki kujenga ukuta, hata ukuta wenyewe utabomoka. Unataka uangalie yanatoka wapi, ikiwezekana uanzie kule
Mm. Ndio. Mm.
huko kwenye chanzo chake.
yanakotoka. Kwa hiyo kwenye swala la matibabu tutaangalia kwa kutumia utaalamu wetu na kujua chanzo hasa ni nini, kwa sababu mara nyingi changamoto za kisaikolojia bwana zinakuja zikiwa zimebebana, zinakuwa miamvuli. Sawa? Kwa mfano unakuta huyu mtu amepata msongo wa mawazo, ndio unampelekea anapata changamoto ya hiyo tunaita eating disorder, kwa maana mtu anakula sana ama anakosa hamu ya kula kabisa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kutibu sio kile unachokiona, badala yake tibu huu msongo wa mawazo uliopo, huyu mtu atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sisi huwa hatuangalii matokeo, tunaangalia chanzo.
Okay.
Ndio.
Sasa kwenye swali langu la msingi ni kwamba kuna watu wapo ambao hawana misongo ya mawazo kabisa.
Ndio. Hawapo kwenye maisha ya kawaida
Watu wote tuna misongo ya mawazo.
wote.
Kwa hiyo inapofikia hatua ya mtu amewaza mpaka kwamba ajiue, pengine huyu sasa tunasema huyu msongo wake umevuka viwango.
Ndio. Na mtangazaji, tunaposema msongo wa mawazo uko aina mbili. Ule upo ambao wa kuzalisha, upo ambao wa kuharibu. Kwa maana upo chanya na hasi. Kwa mfano, mimi umenialika jana kwenye kipindi hapa.
Ndio.
Sawa? Tayari nikaweka ratiba kwenye kichwa changu kwamba kesho kama nilikuwa naamka saa 1:30, kesho natakiwa niamke saa 1 kamili ili niweze kuwahi kwenye nini?
Kuwahi kwenye kipindi.
Ile tayari ni stress. Lakini ile ni stress chanya ambayo inalenga kwenda kutoa elimu kwenye jamii ambayo ni productive. Sawa? Lakini Ikifikia hatua unawaza stress ambazo ni hasi, na mara nyingi stress hasi zinatokea kwa sababu uwezo unazidi uhalisia. Kwa mfano, matarajio ni kwamba mimi nifike hapa muda fulani, ikatokea dharura kule niliko, nikaona kabisa napaswa kuchelewa. Kwa mtu ambaye yuko timamu kwa afya ya akili, haraka sana atakupa taarifa. Kwa dharura niliyoipata, nadhani sitoweza kuhudhuria kipindi hicho, naomba mniwe radhi. Lakini yule mwingine atasema, sasa nitaonekanaje? Walishapanga watu, wameshafanya moja mbili. Sawa, walishapanga, lakini kuna kiwango ambacho mwanadamu hawezi kufikia. Kwa mfano, una chombo chako cha usafiri umekilaza vizuri asubuhi, usiku, unaamini hakina shida, unaamka asubuhi kwa muda uliofikia kimeharibika. Hilo ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo lazima uweze kujua namna la kupambana nalo. Kwa hiyo mwanadamu yoyote yule ana msongo wa mawazo. Sasa kinachotuumiza ni kile ambacho kitatupelekea kwenda kwenye uharibifu kama huo, kujiua, kuua, kufanya nini, kuto kufanya kazi. Lakini msongo wa mawazo ni kitu kizuri, na nikwambie hakuna mwanadamu anaweza kapiga hatua kwenye maisha bila kuwa na msongo wa mawazo. Kwa sababu ukishakuwa na njaa, si msongo wa mawazo bwana. Unatafuta hela ya kula, si ndio? Sasa issue ni kwamba utazitafutaje zile pesa? Kama utazitafuta kwa kuiba, hiyo ndo hasara. Lakini kama utaamua kufanya biashara, sawa.
No.
Kwa hiyo usijaribu hata siku moja. Ukijaribu kukwepa msongo wa mawazo, utaingia kwenye msongo wa mawazo mkubwa zaidi.
Wakati unatoa maelezo awali, ulisema kuna watu ambao sio sahihi, unaweza ukaenda kumwambia jambo, kesho yake ukalikuta kwa mtu mwingine.
Ndio.
Unakabiliana nao vipi watu wa namna hiyo?
Muhimu zaidi, wewe hutakiwi kukabiliana nao wao, unatakiwa uwatambue. Lazima uchague ni kitu gani na mtu gani wa kumweleza jambo lako.
Jambo lako.
Si kila mtu anapaswa kuelezwa. Na jana nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia chagua sana kitu unachomwambia hata rafiki yako wa karibu, mzazi wako, mke wako, mume wako. Kabla hujamshirikisha lazima uwe umetafakari vya kutosha. Nikatolea mfano. Inaweza kwenye ndoa mume na mke wanaishi vizuri kabisa, lakini miongoni mwao mmoja akagombana na ndugu yake. Labda mimi nimeoa, nimegombana na dada yangu, si ndio? Ule mgogoro nikaenda kumwambia mke wangu kama ulivyo, bila kutafakari. Kesho na kesho kutwa mimi nimesameheana na dada yangu. Je, mke wangu atamsamehe dada yangu?
Sio kweli.
Ni ngumu sana. Sawa? Kwa hivyo hivyo lazima tunaposhirikishana haya mambo tufahamu kwamba namshirikisha, lakini nitarajie nini? Kwa si kila mtu anapaswa kumshirikisha. Kwa kabla hujadili na yule mtu, cha kwanza dili naye kabla hujamwambia ule kile kitu chako. Kwa sababu mtu mwingine itakuwa ni ngumu sasa, umeshamwambia ameshasambaza, utadili naye vipi? Ukishamwambia yeye haoni tatizo. Unajua kuna mtu unamwambia mbona umetoa siri yangu? Anakuambia kwani kuna tatizo gani? Yaani haoni tatizo. Kwa wakati wewe unamshangaa na yeye anakushangaa. Mnabaki mnashangaana. Kwa hiyo mnakuwa mnatengeneza tatizo. Kwa hiyo muhimu zaidi ni pale ambapo vijana wanasema fikiri kabla ya
Kutenda. Hapo hapo, samahani Jayunga, hapo hapo nilikuwa nataka kuuliza kuhusu watoto sasa, maana sisi ni watu wazima ambao tunajitambua, tunakutana na changamoto nyingi za kimaisha na inatokea mtu anaamua kujitoa uhai. Lakini kumekuwa pia na wimbi kubwa la watoto wadogo, miaka 11 kushuka chini, unaambiwa amejitoa uhai.
Ndio. Amejiua.
Hiyo inapelekea nini? Maana mtoto mdogo unaamini wa umri huo inawezekana kweli amekutana na unyanyasaji labda wa kijinsia wa nini katika mazingira fulani ambayo yalikuwa sio rafiki kwake, lakini wengine hawajakutana na hayo, unakuta sababu ni tofauti kabisa. Nini inapelekea watoto kujiua?
Asante. Zama zinabadilika na ukuaji wa watoto pia unabadilika. Sio kama unanielewa eh? Yaani kwamba sasa vile vizazi, unajua kuna namna ambavyo Mungu ametuumba, namna siku zinavyoenda hata watu wanabadilika ili waweze kuendana na mazingira yaliyopo kwa muda huo. Pengine tukiwauliza babu zetu, mtoto wa miaka 15 wa zamani na leo, kutakuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu kuna ongezeko kubwa na ukuaji mkubwa wa sayansi na teknolojia. Sawa? Kwa hawa watoto kuna uwezekano mkubwa wanapata hizi taarifa. Na mimi nimekuwa nikisisitiza sana, lazima tufanye ufuatiliaji na tujiridhishe ni vitu gani watoto wetu wanaangalia kwenye masimu, wanaangalia kwenye TV. Hizi katuni wanazoangalia zinafundisha nini? Una uhakika ni katuni ambayo ni productive kwa watoto wako?
Kwa sababu mtoto ni mwanadamu kama alivyo tulivyo mimi na wewe.
Mm.
Tofauti tu, kila mmoja anapata msongo wa mawazo, lakini tofauti inakuwa ni chanzo.
Mm.
Sawa eh? Mtoto anaweza kupata msongo wa mawazo kwa sababu tu hajapata chakula au hajafanya mama hayupo na vitu kama tofauti na wewe. Kwa hiyo lazima tuangalie hivi vitu watoto wanajifunza wapi.
Mm.
Wanasikiaje kuna kitu kinaitwa kujiondoa uhai. Kwa sababu ukiona mtu mpaka anajiondoa uhai, kuna uwezekano mkubwa anajua kifo ni nini. Na anajiondoa ili uhai ili iweje. Mara nyingi watoto wanajiondoa uhai ili kukukomoa wewe. Kwamba mama mimi nitajiua tu afu tuone.
Mm.
Umeelewa? Sasa lazima tuangalie kwamba ni vitu gani na mambo gani hao watoto wanajifunza ili tutaweza kuwalinda watoto wetu dhidi ya matukio kama haya.
Mm.
Lazima tujifunze mazingira ambayo tuna expose watoto wetu, mazingira ambayo wanajifunza vitu, tuangalie wanajifunza kitu gani, kina impact gani na wana socialize na nani.
Mm.
Lakini sisi pia watu wazima, si kila story tunapaswa kuwapa watoto.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye taarifa ya habari kuna taarifa ambazo hataki kuangalia watoto. Hata ukiangalia movie wanakuandikia pale R labda 16. Manake hii tamthilia unayoiangalia mtoto chini ya miaka 16 hataki kuiangalia, si ndio?
Mm.
Kwa hata sisi wazazi tuwe tunathibitisha maudhui ambayo watoto wetu wanaangalia ili tuwalinde.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna wale watu wanaotajwa ku fake life.
Mm.
Yaani wanaigiza wana maisha fulani mazuri, lakini kiuhalisia bado hawa pia maisha yao ni yale ya kawaida sana.
Mm. Mm.
Sasa kwa watu kama hao pengine nao katika kuiadhimisha siku hii, huenda ni miongoni mwa wale ambao wanalengwa kwamba unatamani uwe na maisha fulani mazuri, lakini kiuhalisia hauna maisha.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta unaishi kuonekana kwa watu, hauishi uhalisia.
Mm.
Hawa nao ni msongo wa mawazo huu unawakumba ama ni kitu gani?
Tena ni hatari sana. Na nikuthibitishia kwamba mtu mwenye afya njema ya akili na mwili ni mtu ambaye anaishi maisha halisia. Ukiona mtu anatengeneza mazingira ya kuishi maisha sio yake, pata hofu juu ya afya yake ya akili. Kwa sababu hakuna mzigo mkubwa kama kuishi maisha ya uongo. Itakupelekea kwenye wizi, itakupelekea kufanya vitendo vya ajabu kwenye jamii. Sasa kwa sababu unataka ile status iendelee kuwepo, utakuwa umebeba mzigo mkubwa kwenye kichwa chako, si ndio? Kitu ambacho itapelekea baadaye uingie kwenye tatizo kubwa lifikie huko. Kwa hiyo kitendo tu cha mtu kuishi maisha sio yake, upate mashaka kwamba huyu mtu hata afya yake ya akili haiko.
Iko sawa.
Kwa kama mtu haipo sawa kwenye afya ya akili, kuna uwezekano mkubwa akafikia hiyo hatua.
Kwa kikubwa tuishi maisha ya uhalisia
Ishi maisha yako. Unajua
Uhalisia.
jamii itakubebesha mzigo mkubwa. Nataka nikupe mfano mmoja halisia sana. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia. Sawa eh? Lakini kuna muda ukiniondoa nabaki kuwa mwanadamu, si ndio?
Yeah.
Si ndio?
nje na taaluma sasa.
Nje na taaluma sasa.
Mm.
Sasa nikitaka kuishi maisha ya usaikolojia na nikaamini mimi nimekamilika, nitakuwa nimeondoa sifa ya wanadamu, nimejivalisha sifa ya kimungu ambayo sina. Umeelewa sijui? Na jamii ilivyo sasa, kwa sababu ni mwanasaikolojia, sisi huwa tunatazamwa kama walivyo viongozi wa dini. Hawatamani kukuona una changamoto yoyote. Mimi siku moja nimwambia mtu, nahisi siko sawa, nahisi nimezidiwa, akili yangu haiko sawa. Wewe mwanasaikolojia unazidiwa vipi? Nikamwambia ndio, mimi ni mwanadamu.
Lakini bado ni mwanadamu.
Kwamba tumekutegemea utusaidie, wewe pia una tatizo pia wakati huu.
Mm.
Kama ambavyo unaenda hospitali siku moja utalazwa wodi moja na daktari aliyekutibu, kwa sababu naye ni mwanadamu, kuna muda naye anahitaji kusaidiwa.
Naam.
Sawa eh?
Mm.
Lakini tunatofautiana tu ni kwa kiwango gani. Kwa hiyo mimi nimekuja kukwambia nahitaji kusikia wazo lako mbadala ili nijifunze kutoka kwako. Kwa hiyo najaribu kuishi maisha halisia. Usije ukabeba mzigo wa kuishi maisha ambayo huna. Utapata changamoto kubwa sana kwenye maisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunahitimisha sasa, dakika zetu zinakimbia hapa.
Ndio.
Ungependa kuiambia nini jamii katika hili, kwa sababu tumelenga zaidi sana katika kupinga kujiua na siku ambayo ndio inaadhimishwa leo. Katika kuiadhimisha siku hii, wito wako ni upi kwa jamii?
Wito kwanza utajikita zaidi kwenye ule umri uliotajwa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 29. Hawa sisi tunaita ni adolescence. Ni umri wa vijana barehe. Sasa ili tuwasaidie, tunawasaidia, cha kwanza kabisa lazima tuwape stadi za maisha. Unajua ukiwa na stadi za maisha ndio silaha yako bora kwenye maisha yako, utajilinda. Kwa miongoni mwa mbinu pendekezo za kuzuia hivi vitu ni kuwapa vijana barehe stadi za maisha. Lakini pia Tujaribu kutengeneza mazingira magumu kwa watu kutekeleza hivyo vitu. Sawa? Kwa sababu hao wanaotekeleza pia wakikutana na mazingira rafiki, kwa mfano anataka kujiua, anakutana na sumu kirahisi. Kama ambavyo unaona sheria za nchi yetu kumiliki silaha imekuwa ni sheria ngumu, zile zinatusaidia. Sawa? Kwamba wanafahamu wapo ambao wanaweza kumiliki silaha kirahisi tu, lakini wakatengeneza mazingira ambayo sio rahisi kila mtu kuwa nayo.
Mm.
Hii pia imetusaidia kupunguza matukio sio tu ya mauaji au ya ujambazi, lakini hata ya watu kujiua wao wenyewe. Kwa lazima tuangalie.
Mm.
Lakini pia jamii iweze kutambuana ili waone viashiria vya ndugu yao wa karibu, rafiki yao, pale anapobadilika tabia waweze kumsaidia. Sawa? Lazima tufahamu kwamba huyu mtu ana shida gani. Na unapoishi na mtu uko mara nyingi nikija kwenye kipindi na wakuta wawili mara nyingi, si ndio?
Mm.
Nyinyi tayari mshakuwa familia.
Mm.
Mkikuta mmoja wenu ana changamoto, ni rahisi kamera zikizimwa hivi tunaulizana, bwana vipi bwana, mbona leo kama hauko sawa, si ndio?
Mm.
Anakwambia bwana, unajua bwana mwenza bwana, na akikwambia basi na wewe usiamplify kwenye jamii, iwe ni sehemu ya msaada ili mtu huyu apate uponyaji.
Mm.
Kwa cha kwanza kabisa ni muhimu pia tujifunze kutunza siri, tuwahifadhi hawa watu na tusiwe na tabia ya kuvalisha umalaika au Mungu. Hata kwa watoto, unajua kuna mzazi anamlea mtoto wake utafikiri yeye hakuwa na makosa. Akifanya kosa kidogo tu anavyolaani utafikiri yeye kwenye utoto wake hakufanya makosa.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa lazima tujifunze kuwatia watu moyo na kuamini maisha yanawezekana na watu wanaweza kubadilika na watu wanaweza kaishi maisha mazuri kabisa bila kufikia hiyo hatua, kwa sababu swala la kufa ni swala la asili, tutakufa tu, wala kuna haja ya
Sawa sawa.
Mm.
kulazimisha kufa.
Mm.
Ndio.
Moja ya pointi ambayo umeniongezea ni hiyo ya mwisho hapo kwamba wazazi wakati mwingine watoto wakikosea, anavyomkaripia ni kama yeye alipokuwa hizi za utoto hakujawahi kukosea chochote kile.
Mm. Unaongea eh.
Kwa hiyo
Ni kweli.
Hata sasa hivi anakosea.
hata sasa tunakosea, ingawa sasa ukikosea mbele ya mtoto huwezi kumwambia bwana nimekosea moja kwa moja.
Mm.
Kuna namna ambayo unaweza kaitumia ili kusudi ujirekebishe kwa yule mtoto wako.
Sawa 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 sawa.
Si wanasema mkubwa hakosei.
Hapana, kubwa anakosea.
Bwana kosea. Tunakushukuru sana Bwana Mtahu.
Asante sana.
Naam. Tunafika tamati ya Morning Coffee. Tumekuwa na mgeni wetu hapa studio Bwana Mtahu Mtahu, mtaalamu wa saikolojia kutoka Dodoma. Tutakaporejea muda mfupi kuanzia sasa, tutakuja na dondoo za michezo kwa uchache sana tukiwa tunaelekea ukingoni.
Morning Sky.